One time, tumechoka sasa. One time. One Kasongo one time. One time. Ataenda one time. Power comes and goes. Adui wa Gen Z. One time. One time. Wewe one time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Now. One time. One time. One time.
Haya, Githurai hoi! Githurai hoi! Githurai hoi! Githurai, hamjambo? Hamjambo tena. Riggy G mwenyewe amefika hapa, yule msaliti wa Kasongo anaitwa King'ara alikuwa anatisha ate hapa ni kwake, ate ni kwa Kasongo, ate Riggy G asifike hapa. Hapa ni kwake, hapa ni kwa mama yake. Riggy G amefika, hajafika? Riggy G amefika, hajafika? Watu wetu wa Githurai, munajua chama yetu. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha tusikize ground, wacha tusikize ground. Hapa Githurai, hapa Ruiru, munasemaje? Munasemaje? Ate hapa Githurai munasemaje? Ate munasemaje? Ate murauga atia? Ate atia? Term. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore kutenga, mtu ya kuongeza Kenya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende?
Harambee! Harambee! Riggy G amefika hapa kutangaza nikiwa hapa Ruiru, hapa Kiambu, safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa siku ya leo. Harambee! Nani aliua watoto wa Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani ameongeza bei ya mafuta? Nani ameharibu kila kitu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Harambee! Mimi nasema juzi tumekuwa na mkutano kama viongozi wa Kenya, tukapatia Kasongo ilani, tukampatia siku 7, tukamwambia Kasongo, umeongeza bei ya mafuta na shilingi 40, na wewe ndio unafanya unakula hiyo pesa. Tukamwambia upunguze mafuta, akapunguza na shilingi 9. Tunakwambia Kasongo, haitoshi, upunguze mafuta na shilingi 40 ama utaona cha mtema kuni. Harambee! Tumemwambia Kasongo uondoe 16% VAT, unajifanya mjanja ati unatoa 8%. Nakwambia Kasongo haitoshi, tunataka utoe 16%. Tukamwambia Kasongo ile shilingi 7 umeweka petroleum levy uondoe. Tukamwambia hii maneno ya G2G, hiyo ni ukora, hiyo ni biashara ya kupora Wakenya, na ile petroli yote inauzwa Kenya, wewe ndio unachukua faida. Tukamwambia Kasongo, baada ya siku 7 tutakutana kama viongozi wa upinzani, na usipofanya vile tumekuambia, tutatangaza mgomo na maandamano Jamhuri ya Kenya, tusimamishe hii Kenya. Harambee! Harambee! Muko tayari tusimamishe Kenya? Mtajitokeza, tufunge barabara, mpaka Kasongo apunguze bei ya mafuta. Wewe Kasongo umetubeba ufala. Wewe tulikuchagua, ulikuja hapa na Biblia ukatudanganya wewe ni Mkristo, kumbe wewe ulikuwa ni mfanyabiashara, wewe ulikuwa ni mwizi, ulikuwa ni muuaji, tukakupatia kura zetu. Huyu Kasongo alikuja hapa na Biblia, kumbe ilikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Kasongo aende asiende? Au asifukuzwe asifukuzwe? Juzi nimekuwa pale Ol Kalou, mliniona, nikaangalia Kasongo kwa macho, nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Nikamwambia Kasongo, ninakupatia onyo, uache kutukana jamii ya Wakikuyu, kuita sisi wa kabila na sisi tulikuchagua. Harambee! Harambee! Nikamwambia Kasongo, wewe unaenda kwa Wajaluo kutukana Wakikuyu na kusema sisi ni wakabila. Nikamwambia Kasongo, tukichagua wewe, jina yako haikuwa Kamau, jina yako haikukuwa Karanja, jina yako ilikuwa William Kipchirchir Arap Ruto. Na nikamwambia ukome. Mimi nataka niseme, Kasongo, umezoea kutumia mimi wakora. Kila pahali nikienda unatuma wakora. Juzi nimekuwa Kikuyu mkiwa na Kimani Ichung'wah, msaliti wa jamii ya Wakikuyu, msaliti wa jamii ya Wakikuyu, ukatuma polisi kutupiga. Mimi juzi Kasongo nimekuombea ruhusa kule Nyandarua, nikaambia watu wawache uongee, lakini nataka nikuambie kutoka leo, ukituma polisi tena, utume wakora tena kuharibu mkutano yangu, Wewe ukija hapa mlimani hutakubaliwa kuzungumza na watu ya Mlima Kenya. Harambee! Ciaigana na ciaigana, ciaigana na ciaigana. Kayareke sisi Kasongo tulikuchagua. Rais Uhuru Kenyatta mlikuwa mumekosana, hakuna siku ametumia wewe wakora kukupiga. Rais Uhuru Kenyatta mlikosana, hakuna siku ametuma polisi kupiga tear gas. Mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakuna siku ametuma polisi kupiga wewe risasi. Mbona wewe Kasongo unatuma polisi kupiga mtoto ya nyumbani, kijana ya Mau Mau, Riggy G mwenyewe ambaye anapendwa na watu? Harambee! Harambee! Kwa hivyo Kasongo, mimi leo ni kiongozi ya jamii, napatia wewe ilani. Wahuni tena waharibu mkutano ya Riggy G. Waharibu mkutano ya Riggy G, hata wewe hutakubaliwa kufanya mkutano hapa mlimani. Harambee! Kijana yangu anaitwa John Methu. Methu kijana yangu Getungati alimwangalia Kasongo kwa macho, akamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu kama rais, mimi nakuheshimu kama baba yangu, lakini mimi sikuogopi. Watu ya Githurai, mimi najua munaheshimu Kasongo, lakini munaheshimu Kasongo, lakini watu ya Kiambu munaheshimu Kasongo, lakini na sasa Kasongo, ukitaka kujua hatukuogopi, wewe jaribu tena kuharibu mikutano ya Riggy G, alafu ukanyange hapa mlimani, utajua hujui. Harambee! Ametuma mtu mwingine, mtu bure, ile anaitwa Soprano, ile mtu ya Yesa, mtu bure kabisa. Kwanza wewe Soprano unaongea mambo ya viongozi wamechaguliwa. Wewe ulichaguliwa na nani? Mlichagua Soprano? Mlimuona? Mnamjua? Muko aende asiende? Sasa hii Soprano ametuaibisha kama jamii. Yeye ni mwanaume to hapana, akiambiwa kila kitu anasema yesa, anasema wewe Soprano, kuja hapa, hii watoto wa Gen Z wananisumbua, wananichora, wananiweka kwa jeneza, siwezi kubali. Wewe ni waziri wangu wa usalama, rokota hii vijana yote, teka hawa nyora, ua hii watoto, wacha wakwende. Soprano ni bure, si bure? Ni bonoko, si bonoko? Huyu ni Deputy President Bonoko. Wewe Soprano, alikuwa mtu alikuchagua. Kazi umefanya tangu kuwe waziri ni kuua vijana ya Gen Z na kuleta pombe ile nilikuwa nimemaliza. Kazi yako ni kufuata Kasongo, unalabalaba ye matako, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure kabisa. Harambee! Hii Soprano ni bure, si bure? Ate anaambiwa na Kasongo ate ashindana na Riggy G, ate Soprano mtu bonoko ate ashindana na Riggy G. Akienda mkutano, akipewa kuongea, anaanza ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Ya mwisho ndio nipatie viongozi. Tulipata shida, tulienda harusi na gari ya Kasongo. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke, tukapata matatizo. Tumetengeneza gari letu, gari letu ya mlima na Kenya kwengine inaitwa DCP. Hiyo ndio tutachagua kila kiongozi katika chama cha DCP. Tumekubaliana? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Bas, Ile shida tumepata hapa mlimani ni wasaliti wa jamii yetu. Mbunge wenu anaitwa King'ara, ni msaliti, ni mtu ya kulambalamba Kasongo na kufuata kila kitu Kasongo anasema. Watu wameuawa, anaambia Kasongo asanti. Akileta finance bill anamwambia pongezi. Kasongo akiongeza mafuta, King'ara anamwambia well done. Hii King'ara aende asiende? King'ara aende asiende? Wangapi wanasema King'ara aende, King'ara aende? Basi hapa mlimani, nani mwenye kusema? Nani mwenye kusema? Nani mwenye kusema Mlima Kenya? Nani mwenye kusema? Iko mwingine? Iko mwingine? Mimi nasema nikiwa kiongozi, nimetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na ghasia na takataka ya siasa, si ndio? Nasema fagia. Harambee! UDA, wheelbarrow, wasaliti wote, King'ara, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie? Nĩguo andũ aitũ. Nĩguo, nĩguo. Tũmũtindĩke, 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 tũmũhinye, hinyai, hinyai, tũmũhinye, tũmũhinye. Harambee! Mimi najivunia katika kura mlipiga Kiambu, wabunge wote ni wasaliti. Watu wa Kiambu, viongozi walituuza kwa Kasongo, lakini kiongozi mmoja, kijana mdogo, ako na msimamo, alipewa milioni 30 auze jamii yetu, akakataa. Yeye ni Gitungati, anasimama na watu ya Kiambu, anasimama na jamii yetu. Nataka tumkaribishe seneta wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Githurai hoye! Ruiru hoye! Haki ya nani, kama unaniona nisalamie hivyo, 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 hivyo. Wa! Riggy G amefika, hajafika? Na ndio maana leo tunafanya declaration hapa Githurai. Ile imebaki tunamaliza leo. Na nimesikia vile Kasongo amesikia ati Rigathi Gachagua amefika Githurai, mkutano akaenda kwa YouTube. Sasa anatuangalia kwa YouTube ati Riggy G ako hapa. Na ndio maana leo YouTube lazima tumwambie kwa macho yeye ni one term, si ndio? Kamera naona ndio ile ile ya YouTube. Angalia pale, mwambie wewe Kasongo, wewe, wewe, wewe ni one term. Amesikia hajasikia? Ai, huyu jamaa hajasikia. Nataka tuseme kwa nguvu mpaka hiyo chai anakunywa asikie ikionja kitunguu saumu, haki ya nani? Nakwambia wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe, tuko hapa Githurai na tunakupeleka nyumbani. Na hapo ndani iko mwanaume ingine nataka tuongeleshe, anaitwa Kimani Ichung'wah. Huyo lazima tumuongeleshe leo tukiwa Githurai, sababu aliita watu wa Githurai ati ni wakora, aliita watu wa Githurai ati ni goons. Sasa hao watu aliita goons wako wapi hapa? Nani anarusha mawe? Nani anaweka bunduki? Nani anaweka tear gas?
Alafu unasema ati watu wa Githurai wametoka hapa wameenda Kikuyu. Hapa tunapigwa na nani? Na si tuko kwao? Na si tuko Githurai? Nani anapiga sisi? Hakuna haja kuita watu waungwana kama watu wa Githurai ati wao ni goons. Lazima tu point Ichung'wah hata wewe. Wewe Kimani Ichung'wah, wewe. Wewe Kimani Ichung'wah, wewe hata sio wetu. Wewe unaitwa Kipngetich, wewe sio wetu, ndio unapiga sisi. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tunatembea kila mahali Kiambu hii. Tukitembea kila mahali, tulitoka Githunguri, hakukuwa vita, hakukuwa mawe, hakukuwa tear gas. Tumetoka Ruiru pale town, hakukuwa vita, hakukuwa mawe, hakukuwa tear gas. Tumetembea kila mahali Gatundu South, Gatundu North, Juja, kila mahali tumeenda, hakuna vita, hakuna mawe, hakuna tear gas. Mbona tukikuja Kikuyu huko ndio tunapigwa? Sababu huyo mtu ni muoga na ameisha hapa Kiambu yote. Si mambo ndio hayo? Na ndio tunasema leo tunataka kufanya declaration ya Githurai. Wewe Kimani Ichung'wah, ukikuja hapa Githurai, haki ya nani hatukubali uongee? Hatutakubali. Si ndio? Sababu swali ni rahisi. Njũrie kana ndikorie? Niulize ama nisiulize? Niulize yeye. Kama wewe Ichung'wah haukubali sisi tuongeleshe watu ama tusikilize viongozi ambao tunapenda, sisi ni nani tukusikilize wewe na hatukupendi? Yeah. Harambee! Kwa hivyo tunaambia Ichung'wah na wale wengine wabunge wasaliti, sababu tuliambiwa na Riggy G, tukikasirika tunaanza kuimba. Wao wakisimama, hata kama tuko na Kasongo, wao wakisimama, hata kama wamefuatwa na Kasongo, sisi tunaanza kuimba one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term kwa Kasongo. Si mambo ndio hayo? Thome mohoro arĩa mekũigua rũthiomi. Unajua hapa Githurai tuko wote na wote tumekubaliana ni one term, si ndio? Lakini sababu najua hiyo lugha ya mama, si nisome hiyo muktasari. Nĩ mohoro kuma Githurai, ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Githurai nĩ mamenyithio nĩ Riggy G ũrĩa kwahanaga Ol Kalou. Riggy G amera atĩ Kasongo anyuire maĩ cuba ĩngĩ na ĩngĩ 16. Aende asiende? Oro kahinda-inĩ kau andũ a Githurai nĩ mahĩtũkia moiga ũtanaingĩra Mount Kenya no nginya ũkamba kwaria na mũthuri ti Rigathi wa Gachagua. Na mũico mũico andũ a Githurai nĩ matangatha moiga atĩ mera mũmbunge ũgwĩtwo Anthony Kipngetich Ichung'wah atĩ rĩrĩa agoka Githurai no nginya angĩamba gũkamera nĩ sorry nĩ ũndũ wa kũmeta mĩkora. Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Mimi nawapenda sana watu wa Githurai na tutaendelea kuwapigania. Na hapa kwa Riggy G, mayao ndiroima, mayao ndiroima. Harambee! Harambee! Asanteni sana, asanteni sana.
Haya, Githurai hoi! Niko na kijana ingine hapa, mheshimiwa kutoka Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, mjumbe wa pale Kajiado North.
Ruiru hoye! Ruiru hoye! Kule Kajiado tunasema ni one term. Hapa Mwihoko mnasemaje? Ni one term. Kasongo one term. Aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Ni muuaji sio muuaji? Huyu Kasongo anajifanya mtu mwerevu sana.
Mnaona anapandisha mafuta na 50, anashukisha na 10. Hiyo mahesabu yake si ni ya Oscar Sudi? Si ni ya Oscar Sudi? Hiyo mahesabu imeenda shule ama haijaenda? Alafu huyu Kasongo anakuja hapa Mount Kenya kusema amefanya maendeleo. Hii area yenyu amewajengea barabara? Amewajengea barabara? Ameinua watu ya bodaboda? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kiongozi ya Mlima Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Nani atakuwa rais 2027? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Tukimuuliza mambo ya maendeleo anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na Kasongo, nani fala? Nani fala? Kasongo ni fala, si fala? Ni fala, si fala? Na wale wanamfuata ni mafala? Ni mafala? Chama yenyu inaitwaje? Chama yenyu inaitwaje? Wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani 2027? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Asanteni sana.
Haya, Mwihoko hoi! Mwihoko hoi! Niko na kijana ingine shupavu, Deputy Party Leader wa DCP, Senator Cleophas Malala.
Githurai oye! Githurai oye! Mwaka wa 2024 na 2025, William Ruto alituma askari wakaua vijana wetu hapa Githurai, akawapiga risasi. Sasa William Ruto anadhani sisi ni mafala, ameamua ati kwa sababu next year ni mwaka wa kura, ati anataka sasa kuita hizo familia azilipe milioni 3 3 kwa kuua watoto wao. Sisi tumesema ni sawa, William Ruto, kama wewe unaona bei ya mtu na mtoto wa mtu ni milioni 3, ile siku utaita mafamilia kule State House, sisi Wakenya wote tutachukua M-Pesa namba yako, tukutumie shilingi moja moja, ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako, tuone kama hiyo pesa inatosha. William Ruto ni muuaji, sio muuaji? Huyu jamaa ametupangia fujo. Kila mahali tunaenda anatutumia askari. Ati sasa kama askari wanatufuata nyuma, ati wanatafuta maisha ya huyu Riggy G. Ndiposa mnaona Riggy G anatembea kila siku na helmet, anatembea kila siku na bulletproof. Wewe William Ruto, tunataka kukuambia, kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse Riggy G, utaona hii Kenya itafanya nini. Mwaka wa 2022, William Ruto alisimama akaita wamama wa Kenya, akawaambia kwamba akipata uongozi atapunguza bei ya gas kutoka 2200 mpaka shilingi 300. Sasa jana jamaa anasema ati amepunguza bei ya mafuta taa. Sasa William Ruto, tunakuuliza wewe, unataka wamama wetu waache kupikia gas, warudi kupikia stove? William Ruto ni bure, sio bure? Mwaka wa 2025, William Ruto ulisimama kwa bunge ukasema kwamba unaenda kuunganisha stima katika kila nyumba. Ukaenda ukajifanya unaweka stima kwa nyumba ya matope. Sasa jana William Ruto amepunguza bei ya mafuta taa, ati anaambia Wakenya waanze kuona na koroboi.
Huyo ni fala, sio fala? Ni bure, sio bure? Boda watakuwa wanatumia pikipiki bila mafuta. Sasa jana nimesikia akisema ati nyinyi watu wa boda ati mnatumianga mafuta taa kwa bodaboda. William Ruto ni chizi, sio chizi? Sisi tumeamua Kenya nzima kwamba tunafata Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amesema jambo moja. William Ruto amechukua bei ya mafuta, anadanganya wananchi ati kwamba ni zile vita za Iran na kule USA. Ati anasema ati kwa sababu Iran wamefunga pale ile maji yao, ndio maana bei imepanda juu. Ningependa kutangazia William Ruto, vile tunaongea saa hii, USA na Iran wamekubaliana, wamefungua hiyo barabara. Sasa regesha bei ya mafuta chini. Na kama hautaregesha, William Ruto, kama hautaregesha, sisi tutafanya maandamano kubwa kabisa chini ya siku 7. Na mnajua, niseme nisiseme? Unajua huyu jamaa ni muoga kabisa. Mliona juzi Riggy G aliita tu press, akamutisha, by saa 9 amepunguza shilingi 10. Sasa sisi tunajua trick ya huyu mtu. Unajua Riggy G alikuwa deputy president yake? Si mnajua mimi nilikuwa secretary general yake? Tunajua siri zote za huyu jamaa. Sasa hivi huyu Rigathi Gachagua ameshika Riggy G, ameshika William Ruto masikio. Methu ameshika William Ruto mikono. Huyu Karungo ameshika William Ruto miguu. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa alicheza na fire. Huyu jamaa alicheza na moto. Hatutaruhusu William Ruto alale usingizi. Si ndio? Mimi nasikia saa hii William Ruto kila saa usiku anaangalia clip, anaona Riggy G, jamaa hata hapati usingizi. So mimi naomba tafadhali, 2027, niko na swali nataka kuwauliza. Mko tayari? Leo hii hapa Githurai, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na huyu Riggy G, mutapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mutapigia nani kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote. Mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na kondoo, mutapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, kondoo, kondoo.
Haya. Mwihoko hoi! Mwihoko hoi! Si tumesema King'ara aende nyumbani? Tuanze kutafuta mjumbe. Tuanze kutafuta mjumbe. Sasa wale wanataka kupigania kiti cha ubunge cha Ruiru na DCP, naomba tupeane heshima, tusikizane, na ukimaliza kuongea ungoje. Mama Mheshimiwa Esther Gathogo.
Asanti. Asanteni sana. Harambee! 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 Asanteni sana watu wa Githurai. Hapa tuko Progressive Harambee. Si mama aliwaletea hii barabara? Si ni mimi nilileta hii barabara? Si niliwajengea mashule? Mtanichagua kama mbunge wenyu 2027? Hebu nione, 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 nione. Asanti, Your Excellency. Your Excellency, hawa watu wananijua Na jina ya mtoto wa Kariuki wa nduka-inĩ, wa Kariuki wa nduka-inĩ, na nyinyi mkanipe kiti ya ubunge. Mimi nataka kukuambia, Your Excellency, we are very sorry. Tulituma mtu bunge aende atutetee, akaenda kufuta Riggy G. Aende asiende? Aende asiende? Nani huwa anaenda? Nani anaenda? King'ara aende asiende? Mtanichagua na chama ya DCP. Raundi hii nimesema hapa sihami. Kwa DCP sitoki. Wacha nione wenye watachagua mama. Oh, asanteni sana.
Asante, thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Haya, tuko na Ann Duta. Ann Duta ako?
Pole pole. Pole pole.
Harambee! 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 Watu wa Githurai, harambee! Tutolee dadi kofia. Tutolee dadi kofia. Tolea dadi kofia. We salute you, our father. Sisi kama watu wa Githurai tunasema asante sana kwa kutembelea hapa. Mimi ni mzaliwa. Girl toto wenyu anaenda kuwatetea huko bunge, au sio? Au sio? DCP. DCP. Anduta Kuria MP na hakuna kurecycle, sio? Gen Z youth pamoja.
Asante. Haya, tuko
Githurai hoye! Githurai hoye! Hapa Ruiru tuko na hypocrite by the names of King'ara. Ati Sunday amepiga magoti pale kwa madhabahu, lakini akitoka hapo Monday anakuja kuwabomolea kazi zenyu. Tuesday anakuja kuwachomea kazi zenyu. Na hizo siku zingine zote anaenda kuwauzia sigara ili mupate kansa. Tuko na wabunge very useless hapa Kiambu. Wanakubali huo mradi wa Kasongo wa affordable housing, ilhali hiyo ni njama ya kuwaibia pesa zenyu, na tumekataa hayo.
Asante.
Kwa majina naitwa George Muthemba, napigania kiti cha ubunge hapa Ruiru.
Thank you.
Asanteni.
Haya, Sami Onyango. Bwana Sami Onyango.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Deputy President wetu, Second Deputy President wetu, kwa siku ya leo ningependa niseme jambo mbili. Your Excellency, hapa Githurai wametuita goons, lakini hawa vijana unaona hapa wanaitwa goons kwa sababu sisi tuko na imani kuwa 2027 na kusonga hapo mbele, Your Excellency, tutakuwa ndani ya serikali. Ubadilishe mwenendo. Vijana hapa hawaandikwi polisi, hawaandikwi jeshi, hawaandikwi kwa makazi ambazo zinafaa, kwa sababu viongozi wanauza hizo nafasi. Kwa sasa hii tumesema haitofanyika.
Asante.
Your Excellency, chama chetu cha DCP itashikilia ground.
Thank you.
Tunaomba governor awe DCP, senator awe DCP, MP awe DCP, women rep awe DCP, ndio tukupatie nguvu ya kufanya kazi hapo mbele.
Thank you. Thank you. Thank you.
Asanteni sana. 2027 Sammy Onyango, Member of Parliament.
Haya, tuko na wakili Kuria.
Aya, Gen Z oye! Gen Z eh! Gen Z ah! Mwihoko eh! Mwihoko ah! Your Excellency, mimi naitwa Wakili Patrick Kongo, nasimama kiti ya mbunge ya Ruiru 2027. Na Your Excellency, hawa vijana wameongea, wamesema uendelee kukimbiza Kasongo kama baiskeli ya kuibiwa. Sisi vijana tutafukuza King'ara kama mwizi wa mifugo.
Asante.
Harambee!
Thank you. Tuko na Ann Wanjiku. Ann, haya.
Progi oye! Gen Z oye!
Mimi ndio Maina wa Chipo. Na si mnajua ile kazi nimewafanyia. Your Excellency, hawa watu ndio wamenilea. Hawa watu ndio wamenisomesha. Mtaninyima kazi ya MP. Mtaninyima kazi ya MP. Sisi ile maandamano ambayo ilifanyika 2024, huyu Maina ndio aliongoza, huyu ndio alipanga. Kwa hivyo vijana wanawe, mimi ndio napeleka King'ara nyumbani na nyinyi ndio mtanipeleka bunge. Nyinyi ndio mtanipeleka bunge.
Asante. Haya, thank you. Si tumesema tufukuze Wamuratha. Wamuratha aende asiende? Ni one term, si one term? Wamakeki aende asiende? Wacha tupate wamama wale ambaye watashindana kwa DCP, alafu mtoe mmoja ndio tumsukume. Tuko na Madam Rosemary.
Harambee! Harambee! Mimi ninaitwa Rosemary Muthoni Kinuthia. Mimi nimetoka Mwihoko. Kwa hivyo hapa ni home. Nauliza watu wa Progressive na Ruiru. Women rep akatoka Ruiru this time around. Tuna makosa? Kuna makosa? Ni wangapi watanishikilia?
Asante.
Ni wangapi watanishikilia?
Thank you. Thank you.
Thank you.
Tuko na wakili Muthoni Muso.
Gen Z oye! Gen Z oye! Mimi naitwa Wakili Monica Muthoni Ndongo ama Wakili Msoo. Sema Wakili Msoo. Mimi nimekuja na heshima mingi sana kuwaomba kiti ya Women Rep ya Mama County ndio turudishe heshima ya wanawake na wana youth huku Kiambu, si ndio? Na nawauliza mshikilie watu wote wa chama cha DCP kutoka mkubwa wetu Riggy G mpaka Women Rep mpaka MP mpaka MCA.
Asante. Thank you.
Mimi naitwa Wakili Msoo, sema Wakili Msoo, sema Mama County. Mbarikiwe sana.
Thank you. Tuko na Mombi Gadesha.
Watu wa Githurai, harambee! Harambee! Gen Z power! Mama County Gen Z ndio huyo amefika. Kwa majina naitwa Mombi Gadesha. Semeni Mombi Gadesha. Na nataka kiti ya women rep. Mimi nikiwa mdogo hivi nĩndĩraigua ndĩna hinya wa kũinũkia Wamuratha. Nĩ mũkũnyitĩrĩra.
Thank you. Thank you.
Wamuratha ende asiende.
Thank you. Tuko na wakili Felix.
Mwihoko oye! Mwihoko oye! Mimi naitwa Wakili Phyllis Wangoi na Riggy G tunapeperusha bendera ya Kenya. Nione muinue, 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 muinue. Sababu Your Excellency, tunataka urudishe heshima ya hii bendera yetu ya Kenya. Harambee! Harambee! Nawaomba kwa unyenyekevu mtanipatia kura zenyu za Women Rep, turudishe heshima ya Kenya.
Thank you. Asante. Tuko na Mama Mase Nungari.
Githurai oye! Nyũmba itũ thayũ. Githurai halo. Harambee! Harambee! Chama yetu ni gani? Baba yetu ni nani? Nataka kuwashukuru sana kwa sababu mlisimama na mimi, mlitembea na mimi nikiwa MCA, mkanichagua women rep, na saa hii nimerudi. Nawaomba nikinyenyekea, mtanipea kazi. Nĩmũkũhe wĩra.
Asante.
Ngai amũrathime.
Thank you.
Asante.
Mwihoko hoi. Sasa tuko na MCAs. Nataka tukubaliane tafadhali, kwa sababu mko wengi na giza ndio hii. Ukipata nafasi useme jina na ward. Haya, tuanze na Derek Mbugua.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Riggy G, karibu sana Githurai. Mimi naitwa Derek Mbugua, nasimama Kahawa Wendani.
Thank you.
Asante.
Ann Onyango afuatwa na George Chira, Gadhama Kongo, Ken Kibuja, Daniel. Ann Onyango.
Harambee! Harambee Githurai! Kwa majina naitwa Ndongo wa Nguruwe. Mimi nasimama kiti ya MCA hapa na tikiti ya DCP, na nimemwomba kura zenu zote wote. Karibu Mheshimiwa Rigathi Gachagua hapa Githurai kwetu. Thank you very much.
Haya.
Harambee! Harambee! Riggy G ndiye wetu, sio yetu. Ni Riggy G ama si Riggy G? Naitwa Ken Kibunja, sauti ya wengi, na ninasimama MCA mahala hapa Q Ward. Naomba tushikilie Riggy G kama kiongozi wetu na munipe kura zenu. Harambee!
Harambee! Ngoja kidogo hapo. Haya, chuka wewe, ngoja ngoja kidogo. Nataka sasa kwanza watu ya Mwihoko Ward. Wewe ni wa Mwihoko Ward? Ngoja kidogo. Nataka watu ya Mwihoko Ward pahali tuko.
Harambee! Harambee! Githurai hoye! Hoye! Tumesema sisi si magoons, si ndio? Irene hapa, Mwihoko Ward, MCA.
Haya, Mwihoko Ward kwanza. Nataka watu ya Mwihoko kwanza. Nani mwingine yako hapo ya Mwihoko? Mwihoko. Mwihoko kwanza. Pahali tuko.
Hey, hey! Mwihoko ni nyinyi. Riggy G amefika. Mimi naitwa Komo wa Gitonga, nasimama pale Mwihoko na tunasema Mwalimu George one term. Mwalimu George one term.
Asante. Haya, Mwihoko, nataka watu ya Mwihoko. Nataka Mwihoko Ward.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Benson Jongi Kiarie kutoka kule Mwihoko, nasimama MCA na chama ya DCP. Harambee!
Iko mwingine Mwihoko? Mwihoko, alafu watu ya Kio ndio watakuwa next hapa karibuni. Patia microphone.
Harambee! DCP, nikisema DCP unasema one term. Harambee! DCP. Kwa majina ni Ann Onyango na nasimama MCA Kahawa Wendani. Asanteni sana.
Thank you. Watu ya Mwihoko wakikwisha, Kio Ward.
One term. Majina ni George Shira, mimi nasimama pale Kahawa Wendani kila siku ni one term, na mimi ndiye na MCA mwenye anakuja. Semeni one term. Thank you.
Haya, iko mtu ya Kio Ward?
Harambee! Harambee! Mimi ndio Gathama Kung'u. Nasimama kiti ya MCA Kahawa Wendani. Na nawaomba hiyo nafasi hiyo wakati ukifika. Asanti sana.
Thank you. Haya, next.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Janet Wambui Kimiti, nasimama Kahawa Sukari. Niseme Riggy G ulitusaidia kumaliza pombe, lakini Kahawa Sukari imerudi. Riggy G ukiwa president na mimi nikuwe MCA wa Kahawa Sukari, tutamaliza hiyo pombe yote na madawa.
Haya.
Mungu ambariki sana.
Tuko na chairman wa bunge ya Githurai. Chairman wa bunge ya Githurai kwanza.
Mbogi oi. Mbogi oi. Harambee.
Harambee! Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunasimama hapa kama vijana wa Kiambu, wa Githurai sana sana hapa gate pass ya Mlima. Na tunataka tukuhakikishie kwamba hapa Mlima sisi ndio tunachunga hii gate pass na tumeishi kuchunga na tutachunga milele. Kweli kweli Mbogi oye. Kweli wewe. Siku zote Mbogi.
Haya, chairman wa bunge ya Githurai.
One term. One term. One term. Riggy G, hapa ndio nyumbani. Hapa ni Githurai na hapa ndio goons kulingana na ule anaitwa Kimani Kimanogo hukua. Watoto wa Githurai kulingana na parliament ya Kenya ni goons. Sisi ndio tulidiskasiwa ati tumekuwa tukidestabilize the country. Tumekuwa tukienda kila mahali tukisema ni one term. One term ni dhambi. Kusema one term ni dhambi. Kusema one term ni dhambi. Sisi tukiwa Githurai, Riggy G, our brothers and sisters ndio waliuliwa. Wengi wao wako Kwale, wengine hatujui walipo. Nikisimama hapa nasimama kwa uchungu, nikiambia Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, wewe kama wewe ni mwanaume, kanyanga Githurai, kanyanga Githurai, na usikuje na Kasongo, kanyanga Githurai. Sisi ndio watoto wa Mau Mau. Kimani Ichung'wah tunajua yeye ni dorobo. One time, yeye ni dorobo. Riggy G, when you were away, tuliambiwa na ule mtu wa PhD, watu wa pikipiki hutumia paraffin. So watu wa pikipiki kama hutumii paraffin, kulingana na Kasongo umepotea njia. Nyinyi na Ruto nani mwerevu? Nyinyi na Ruto nani mwerevu? Pikipiki hutumia paraffin ama petrol? Inatumia paraffin ama petrol? Kimani Ichung'wah, nitarudia, wewe hatukuogopi na hatukuheshimu. William Ruto, nakuelezea hivi, tunaheshimu the presidency, lakini we despise your style of leadership. One term, one term, one term.
Haya, thank you. Haya, huyu Mkorino akuwe ya mwisho. Haya, huyo Mkorino akuwe ya mwisho. Patia huyo Mkorino hapo.
Asante, asante Bwana Riggy G. Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Daniel Gashirero aka Minority na nimetoka hapa Keo.
Thank you.
Naomba kura zenyu 2027. Asanteni.
Haya, asanteni sana. Mtanisalimiana.
Halo. Harambee. Mimi ndio Moriska, si mnanitambua? Si mimi hata ni mbaya kuliko Kasongo.
Asante.
Si anasema hakuna mtu wa kubishana na yeye.
Haya, Mwihoko hoi. Nimefurahi sana. Mutakuja kunitembelea?
Halo. Wanasema nisiongee MCA Kahawa Sukari.
Mutakuja kunitembelea Wamunyoro? Mutakuja kunitembelea Wamunyoro? Mutakuja siku gani? Thank you very much. Mungu awabariki. Asante.